Barabara kabisa mtazamaji, basi karibu kwa taarifa kamili. Taarifa ambayo imefika kwenye meza ya habari tuseme jisaa moja hivi lililopita ni kutoka katika ikulu ya Nairobi hapa jijini Nairobi, ambako Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko serikalini jioni hii na kuwateua viongozi wa asasi mbalimbali huku wengine wakistaafu na baadhi wakiondolewa. Rais Uhuru Kenyatta, mtazamaji, moja kwa moja tukianza katika idara ya ulinzi, amefanya mabadiliko na kumteua Jenerali Samson Mwathethe kuwa mkuu wa majeshi nchini. Mtazamaji, Jenerali Mwathethe alikuwa ni mkuu katika jeshi la wanamaji lililoko na makao yake makuu kule Mombasa. Jenerali Julius Karangi, mtazamaji, amestaafu sasa, kumaanisha kwamba kuanzia wiki ijayo anapea fursa Mwathethe kuingia katika afisi ambayo alikuwa akiuhudumu. Mabadiliko mengine mtazamaji, katika idara ya ulinzi ni Lieutenant Jenerali Joseph Kasaon ambaye sasa ndio atakuwa naibu wa mkuu wa majeshi humu nchini. Na katika mabadiliko mengine katika idara hiyo hiyo ya ulinzi, Lieutenant Jenerali Leonard Ngondi sasa anakuwa kamanda katika jeshi la ardhi, jeshi muhimu sana katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Mabadiliko mengine ambayo yamefanyika ni Eugene Wamalwa, mwanasiasa ambaye alivuma katika serikali za nyuma, sasa pia amerudishwa tena katika wizara mpya ambayo imetengenezwa na serikali ya Jubilee, ni wizara ya maji na huduma za unyunyizaji. Eugene Wamalwa sasa atakuwa waziri katika wizara hiyo. Mabadiliko mengine katika baraza la mawaziri ni kwamba Balozi Monica Juma, huyu ni balozi ambaye alikuwa ni katibu katika wizara ya ulinzi kama sijakosea, sasa anakuwa katibu katika baraza la mawaziri, nafasi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Francis Kimemmia kama ambaye alikuwa anachukuliwa nafasi ile, ambaye alitajwa katika baadhi ya watu ambao walituhumiwa kuwa wafisadi kwenye ile orodha iliyotajwa na iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta. Vile vile kwenye mabadiliko mengine katika serikali ni kwamba Meja Jenerali huyu ni mstaafu Gordon Kihalangwa sasa ndio atakuwa katibu katika usalama wa ndani. Alikuwa ni msimamizi mkuu mtazamaji katika idara ya uhamiaji. Sasa anachukua nafasi hii ambayo ilikuwa ikichukuliwa ama ikisimamiwa na katibu wa zamani Mutea Iringo. Tukiendelea mabadiliko hayo, mwisho kabisa Nzioka Waita, nadhani huyu ni na sura mpya katika baraza hili la mawaziri na sasa atakuwa katibu katika afisi ya rais. Ni wakili kama sijakosea, ambaye amefanya kazi kwa muda wa miaka 13 katika mahakama kuu hapa nchini Kenya. Haya ndio baadhi ya majina mapya ambayo yameingia katika usimamizi mbalimbali katika idara ya ulinzi na vile vile baraza la mawaziri, na tutazidi kukupa taarifa zaidi mwendo wa saa 3 mtazamaji, kwa lugha ya Kiingereza, na vile vile usikose kununua gazeti la The Standard. Kutakuwa na taarifa zaidi kuwahusu watu hawa na kule ambako walianzia shughuli zao kabla wafike pale walipo hivi sasa.